Unatutizama ukiwa wapi?
Naam, bila shaka.
Haya, kule kwetu Tezo mvua hatujaiona sisi, lakini nasikia Mandera mvua imenyesha.
Wacha. Wacha tukuchukulie hii story ambayo inatueleza kwamba kaunti ya Mandera ni mojawapo ya maeneo humu nchini ambayo yameshuhudia mvua kubwa katika msimu huu wa mvua.
Naam. Mvua hiyo imeleta matumaini kwa wakazi wengi huku mito kadhaa kwenye kaunti hiyo ikifurika.
Hayo yalijiri huku idara ya utabiri hali ya anga ikitabiri kuwa baadhi ya maeneo yatashuhudia mvua na ngurumo za radi kuanzia usiku wa leo hadi siku 3 zijazo, ama hadi usiku hadi Jumapili usiku.
Kuanzia leo saa 3 usiku hadi Jumapili usiku.
Naam, asante.
Usipoteze macho dada.
Mvua ni mawingu na ndio hali inayoshuhudiwa katika kaunti ya Mandera. Matone ya mvua na kisha mvua kunyesha. Mvua hii ikibadili taswira ya ardhi iliyoshuhudia ukame kwa kipindi kirefu. Maeneo ya Elwak, Mandera Kusini, Banisa, Takaba, Mandera Magharibi na Mandera Kaskazini yaliyokumbwa na hali mbaya ya ukame yakishuhudia mvua hii. Na huku mvua hii ikiendelea kunyesha, baadhi ya wakazi waliamua kutembea kwenye mvua, huku jamaa huyo akiamua kuloweshwa na maji ya mvua na hata kuyanywa maji hayo, pengine kudhihirisha shukrani zake za dhati kwa Maulana. Licha ya maeneo ya Lafey na Mandera Magharibi kupokea mvua chache, baadhi ya mito ilifurika kiasi cha haja, huku wakazi wakitumai kuwa mvua hii italeta baraka tele. Kaunti ya Mandera ni miongoni mwa kaunti 24 nchini ambazo zinakabiliwa na ukame kutokana na ukosefu wa mvua katika miaka iliyopita. Na huku mvua hii ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, idara ya utabiri wa hali ya anga imesema kuwa baadhi ya maeneo nchini yatashuhudia mvua na ngurumo za radi kuanzia usiku wa leo hadi usiku wa Jumapili. Hata hivyo, mvua hiyo itapungua na vipindi vya jua kushuhudiwa kuanzia asubuhi hadi alasiri. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.